Yesu anasema ninataka rehema wala si sadaka. Ninataka rehema wala sio mali na utajiri. Sina haja na hizo, nataka rehema, moyo wenye kunyenyekea, moyo uliojitoa kwangu, moyo ulio tayari kunitumikia, moyo ambao umenyenyekea na kuvunjika, usioangalia mali, unaoangalia huwa uzima wa milele. Yule kijana akahuzunika kwa sababu alidhani ya kwamba utajiri ni sehemu ya tikiti yake kumuona nani. Naona angefurahi sana kusikia kwamba matajiri wote ndio watakaa viti vya mbele mbinguni, maskini wote wamewekewa jehanamu. Angeluka futi 20. Lakini nawahurumia matajiri, maana lazima uachilie utajiri, lazima urudi to the normal life, lazima urudi scratch.
6, 17, 18, 19, 20. Sina nyingine, ni hizo tu. Toa pesa, usiseme huna nyingine.
Ole wenu ninyi mlio matajiri sasa, mmekwisha pata raha yenu. Ole wenu ninyi mlio matajiri sasa, mmekwisha pata raha yenu.
Hataki utajiri huyu mwenda wazimu. Hataki utajiri huyu mwenda wazimu.
Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, maana baadaye mtalia na kuomboleza.
Bila hivyo, I tell you, bila hivyo pastor ambaye anakudanganya, anakubembeleza, ndio umpatie fungu nono.
Wakati mmoja hekaluni, Yesu alimwona mama mmoja mjane na maskini akitoa sadaka yake ya sarafu mbili ndogo.
Nawaambieni kweli, mama huyu mjane ametia zaidi katika hazina kuliko wengine wote. Kwa maana wengine wote wametoa zawadi zao kutokana na ziada ya utajiri wao. Wengine wote wametoa zawadi zao kutokana na ziada ya utajiri wao. Lakini huyu mama, ingawa ni maskini, ametoa hata kile alichohitaji kwa kuishi.
Pasta huyo ujue hakutakii mazuri. Huyo pasta na shetani wanakula meza moja.
Shetani akamchukua hadi mahali pa juu, na kwa muda mfupi akamwonyesha tawala zote za ulimwengu.
Nitakupa uwezo juu ya tawala zote hizi na fahari zake, kwa maana nimepewa hivi vyote, nikitaka kumpa yoyote ninaweza. Hivi vyote vitakuwa mali yako wewe kama ukiniabudu.
Imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na utamtumikia yeye peke yake.
Viuze, akaambiwa viuze ulivyo navyo vyote. Lazima huu utajiri tuupige darubini, maana huu utajiri Yesu ameuzungumzia sana, ameunena sana.
Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu?
Kwa shida gani wenye mali wataingia katika ufalme wa Mungu? Kwa shida gani?
Kwa maana ni rahisi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kwa maana ni rahisi sana kwa ngamia mzima, yule mnyama mwenye shingo ndefu anaenda na Wasomali huku wajiri. Yesu anasema ni rahisi sana, yani very simple, kama mteremko. Ni rahisi sana kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Amekwambia nini kwa lugha nyingine? Amekwambia nini kwa lugha nyingine? Haiwezekani. Niambie itakuwa lini tusimamishe sindano hapa tuambie ngamia pita? Maana huyo ngamia akipita kwenye hiyo tundu la sindano, hakika tajiri ataingia ufalme wa Mungu. Na Yesu anasema ni rahisi kwa huyo ngamia apite kwa hilo tu tena kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Yaani huyu ngamia tunajua tayari hatapita hapo. Kisha Yesu anasema ni rahisi yeye apite, lakini tajiri asiingie. Si amekuambia nini kwa lugha nyingine? Not possible.
Handa, funga, nane, chenda, ku, nizo kare.
Funga, nane, chenda, ku, Kunamba zinto zizo kare.
Shauri yenu ninu mashaha, mana mnariya muza wenu.
Kukala tajiri lazima akale na vilalu.
Shauri yenu mpige upapwa vivi, mdapiga pia wewe na kurira.
Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa Mungu. Usiwe mtumwa wa mali na kupoteza maisha yako. Usiwe mtumwa wa mali na kupoteza maisha yako.
Amekuambia iwezeka.
Mathayo 25 aya 31. Jamani, ndivyo inavyosema Biblia ya kwamba watu watabaguliwa, mbuzi na kondoo. Ni jambo la kuhuzunisha, waliopigiwa makofi hapa duniani wakiitwa mbuzi, watu waliosoma matajiri wakiitwa mbuzi. Ni huzuni, lakini ndivyo itakavyofanyika jamani. Wengine wanasema mimi ni milionea, wataambiwa kaa huku mbuzi wewe. Wengine wanasema bwana wewe, hivi unajua degree nilizo nazo? Ambia mbuzi wewe, kaa upande huu wa kushoto. Ni huzuni, lakini ndivyo itakavyotendeka.
Kwa hivyo tuache kulegeza msimamo na mtazamo wa neno la Mungu na injili ya Yesu kwa sababu tunatafuta faida za matumbo yetu wahubiri. Tuache hiyo. Tuache. Biblia imesema ni vigumu. Yesu ametuonesha haiwezekani kwa tajiri kuingia. It is unless aachilie kila kitu. Aachilie kabisa.
Hebu sikizeni, nitawapa maskini nusu ya mali yangu, na kama nimemdanganya mtu yeyote kitu, nitamrudishia kiasi hicho mara nne.
Leo wokovu umefika katika nyumba hii. Mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa waliopotea.
Anaweza akakunywesha hata pasipo shilingi. Anaweza akakuvika hata pasipo shilingi. Haimaanishi pesa ikipotea Mungu atawalisha wajoli wake.
Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Na waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Si ajabu watakaoisikia neno hili bado wataongea kama hao, wataulizana, basi ni nani awezaye kuokoka? Nataka wapate jibu ya kwamba wapo watakaookoka, maana nguvu yenye kuokoa sio nguvu ya sima na maji, bali ni nguvu ya neno la Mungu na Roho Mtakatifu inayoshuka kutoka juu mbinguni. Nguvu yenye kuokoa ni nguvu ya Bwana mwenyewe. Haleluya.